Butiama imemtoa baba wa taifa. Butiama imetoa viongozi mbalimbali. Hatuwezi kuwa wilaya kwa 70% ya ufaulu, wakati kuna wilaya nyingine hazikumtoa baba wa taifa zina 90%, zina 100%. Nia yetu sisi tupandishe ufaulu kwa kasi sana, lakini hatuwezi kufikia huko bila mikakati ya kunyanyua elimu. Leo nimepita hospitali pale, baadhi ya matatizo niliyoelezwa ni magonjwa ambayo tukielewa tunaweza tukayaepuka. Kuna kasi ya sickle cell. Mnajua sickle cell? Sickle cell. Wa pili sickle cell. Wa tatu sickle cell. Nikasema hiki ni kitu gani? Hebu tueleze sickle cell.
Kwa halmashauri ya Butiama au wilaya ya Butiama tuna asilimia kubwa sana ya watu wenye tatizo la selimundu. Ugonjwa wa selimundu ni ugonjwa wa kuzaliwa nao na ni mtu analisi kutoka kwa mama au kwa baba, na hii inasababishwa pale watu wenye hili tatizo wanapooana, wanapopata mtoto, kuna asilimia kubwa ya kupata mtoto mwenye selimundu. Na wagonjwa wa selimundu wanakuwa na tatizo kubwa la upungufu wa damu, ndio maana wengi wanaujua kama upungufu wa damu. Damu yao huwa inavunjika, hasa akikaa kwenye moshi, akifanya kazi ngumu, akiwa na upungufu wa maji na akiugua malaria, wana asilimia kubwa sana ya kuingia kwenye upungufu wa damu. Kwa hiyo njia moja wapo kubwa ya kujipima ya kujikinga ni kupima kabla ya kuoana, ili kama mna tatizo la selimundu mnashauriwa kwamba msioane, kila mtu atafute mtu mwingine ambaye hana hilo tatizo.
Lakini nimekuta tatizo lingine la ukimwi. Kiwango cha ukimwi ukanda huu nacho kiko juu. Hili nalo tunahitaji elimu. Pamoja na tahadhari nyingine zinazotolewa, kitu kielemika vizuri, utajua umuhimu wa kukwepa viashiria vya kupata huo ukimwi. Sasa nilipouliza sababu akanieleza, mnazijua wenyewe. Wakati mwingine tunaoa watoto wadogo, sisi watu wazima hatuwezi kuwahudumia sawa sawa, wanatafuta vijana wenzao, wanaendelea bila kujiridhisha. Ninyi vibinti mnajua mnapopita pita, mama bado ananiangalia. Wakati mwingine kuna watu wanakuwa wakali kwa watumishi kupita kiasi. Hili ni la uongo ndugu zangu. Punguzeni ukatili kwa watumishi wa umma. Usiende ana shida zake, anahudumia mgonjwa, unaanza kumkaripia. Tunajua watu wa huku tunaongea kwa kaubabe kidogo, eh? Lakini unapokwenda kwa mtumishi ambaye kwenye kazi, ongea naye kwa staha. Ilipofikia Kiagata Sekondari, mwalimu wetu akakatwa panga na mtoto wa shule, alafu mzazi wake nasikia anachekelea. Hiyo ni mbaya sana. Mnaturudisha nyuma, tunajidhalilisha. Watu wa Mara tunaonekana ni maharamia tu. Unaendaje kumkata mwalimu anafundisha mwanao? Mtoto wako anatoka nyumbani na panga, ameweka sijui ameweka wapi. Hakuna, wanasema Wakuria, no justification. Hata kama mwalimu alimchapa viboko akapitiliza, haiwezekani mtoto aje na panga akate mwalimu. Kuna njia za kushughulika na walimu wenye maadili yasiyofaa, wanaoadhibu watoto vibaya, lakini njia ya kuwashughulikia sio mtu kwenda na panga na kuwagombeza madaktari, kuwagombeza manesi, na kuna wengine mpaka wanawakaribia kuwapiga makofi. Nasema uongo daktari? Tuache kufanya hivyo. Wametoka mbali watoto wao makwao kuja kutuhudumia. Lakini kwa maneno hayo sihalalishi watumishi wa wanyanyase wananchi. Lazima tu balance. Vile tunavyoomba wenyeji wasiwabugudhi watumishi, tunaomba watumishi wasiwanyanyapae wananchi.